This country.
Elders in Kiambu County have called on the County Assembly to review the County Valuation Roll and Rating Act that has introduced taxation of freehold land. The elders say that the law is punitive and will hurt Kiambu residents if implemented. The act, which was enacted in 2016 during former Governor Ferdinand Waititu's reign, added that freehold land as rateable despite not being subject to rating since independence. The elders who spoke during their prayers meeting at Ithuri Cultural Center in Juja on Monday said that the law must be reviewed and repealed by the MCAs upon resumption of their sittings on Wednesday.
Tũrakuhoya wendani. Thai. Thathaiya Ngai thai.
Hizi mashamba tuliachiwa na mababu zetu. Tunaomba tafadhali, wanasema hiyo sheria iliwekwa 2016. Tungesema vile hiyo mashamba tangu ukoloni, hizo mashamba hazijawahi lipiwa kodi hata shilingi moja. Waachane nazo zikae hivyo. Zile zinastahili kulipiwa kodi zilipiwe kodi, lakini zile tumeachiwa na mababu na mababu za babu zetu waachane nayo.
Maoni yetu kama wazee wa Kikuyu, tunasema haya mashamba ambayo tumerithi kwa mababu na mababu zetu, hawa mababu zetu walipigania haya mashamba ili tuwe na ardhi na sio ardhi ya kulipishwa kodi baadaye. Tumekataa katakata hivi kwamba mashamba haya ni yetu, tuliachiwa na mababu zetu na hatutalipa katu.
Lakini tumewakanya hii mambo ya Kiambu si ya kwenda kutoa kule ugenini kwa mashishi, ama mkienda Nairobi mahali mnakaa mnaongea mambo ya Kiambu. Wacheni tukae na mambo yetu.
Suna West MP Peter Masara has asked the executive to leave the judiciary alone to do their work.